Magazeti mbalimbali ya asubuhi ya leo, baadhi tu ambayo yametufikia katika meza yetu hapa Azam 2. Nianze na gazeti la michezo, gazeti la Bingwa. Habari kubwa kabisa imeandikwa huku ikiwa imepambwa na wino wa njano na kijani. Bosu uhakika ni kisiki cha kweli, Yanga yajenga ukuta wa Berlin, ndivyo linavyoandika gazeti la Bingwa. Lakini kwa juu hapa habari ndogo inaandika Mwashuya Kaseke gumzo Mbeya nzima. Na habari nyingine ni ligi kuu ya England kesho Jumapili katika uwanja wa Etihad kule katika mji wa Manchester, ni Manchester City na Chelsea ndio wanaonekana, picha inapamba ukurasa wa gazeti hili la Bingwa. Jeuri ya Simba Sports Club, hii hapa ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa kwanza. Azam yaivutia kasi Yanga, ni habari ndogo ambazo zimeandikwa kwa chini hapa. Ramsey ashangaa kuitwa malaika mtoa roho, Kaka afurahia kuitwa tena kikosi cha Brazil, na Pedro ashikwa pabaya na Van Gaal. Na ukurasa wa pili ndio hiyo habari ambazo zinaendelea kutoka ukurasa wa kwanza. Bosu hakika Mwashuya Kaseke gumzo Mbeya nzima, ni kikosi cha Yanga ambacho kiko kule Mbeya kinaendelea na kambi, na ndio kama hivyo habari zinajiri kwamba mashabiki wanakwenda kuwatazama. Azam FC yavutia kasi Yanga ni habari kutoka Zanzibar. Jeuri ya Simba hii hapa. Hizi habari zote zimetoka ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa tatu habari ambayo inapendeza kabisa, AZAM TV yazindua huduma mpya ya HD. Ni walau kidogo nikusomee. Kampuni ya Azam Media jana imezindua chaneli mpya itayo Azam Sports HD ambayo itakuwa inaonyesha ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara pamoja na ligi kuu ya Hispania La Liga. Shaaban Kisiga atamba kuirejesha shooting. Wachezaji Ndanda FC washtaki viongozi wao TFF. Mwambusi, Yanga itanipa kikosi cha msimu ujao. Club zasisitiza uchaguzi Tefa uko pale pale. Ni gazeti la Bingwa. Gazeti la Champion ndilo nakamata sasa asubuhi ya leo. Ikimpata striker huyu Simba bingwa. Kocha ana majina 9, anatakiwa mmoja tu, anataka awe mfungaji mtoa pasi za mwisho. Kuna habari nyingine nasema Kaseke nirudi Mbeya City, hebu niacheni. Maniu moto chini ya mpiga mtu tena. Ni ushindi wa bao 1-0 uliopata Manchester United dhidi ya Aston Villa usiku wa kuamkia leo katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya England. Kesho ndio kesho na kesho kutwa, leo na kesho ligi kuu ya England inaendelea. Ni habari ambazo zipo katika ukurasa wa mbele ya gazeti la Champion. Ukurasa wa pili ni habari mbalimbali, na ukurasa wa tatu misimamo ya ligi kuu mbalimbali za ulimwengu ambazo tayari zimekwisha anza kutimua vumbi. Kumbuka La Liga inaanza wiki ijayo, lakini jana ilikuwa ni mchezo wa Super Cup au ngao ya hisani kule Hispania. Barcelona amelala mabao 4 dhidi ya Atletico Madrid. Naam, gazeti la Mwananchi ndilo na kamata hapa. Hatimaye hamahama ya tikisa vyama, kundi la liohama lajumuisha mawaziri wa bunge na madiwani. Waziri atembeza mkongoto, wengine wawili waanguka. Ni katika kura za maoni za marejeo. Sitaki mchezo, asema Lowassa. Ni gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kama ambavyo linaonekana Jumamosi ya leo ya Agosti 15. Ukurasa wa pili ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Habari ya Lowassa sitaki mchezo inatokea kule Mbeya ikiandikwa katika ukurasa wa pili, lakini ukurasa wa tatu waziri atembeza mkongoto, wengine wawili waanguka, ni habari inatoka ukurasa wa kwanza. Nape Mgeja rushiana maneno, ni hali ya kisiasa ambayo inazidi kushika kasi. Hamahama ya tikisa vyama ni makala ndefu inatoka ukurasa wa kwanza inaendelea katika ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa 5 sekta binafsi ishiriki kukomesha rushwa, asema Rais Jakaya Kikwete. ZEC yataka wananchi kuhakiki taarifa zao. Daftari feki anaswa akitibu wagonjwa Dodoma. Polisi wanaolewa sheria ya mtandao. Hili ni gazeti la Mwananchi kama ambavyo linaonekana katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Tanzania Daima ambalo ndilo ninalo kwa sasa, habari kubwa kabisa linasema tsunami Mbeya zizima, mafuriko yazidi polisi, Mboya aonye mipango ya wizi wa kura. Ni habari ambayo imeandikwa kwa maneno makubwa na picha kubwa ikionyesha umati mkubwa wa watu, lakini kuna picha ndogo, bibi wa Ukawa, msafara na Regina Lowassa Mbeya.
Mitaala ya maadili itafundishwa shuleni, asema Rais Jakaya Kikwete. Ni habari ambayo inaonekana katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Tanzania Daima siku ya leo ya Jumamosi. Lakini tukiangalia kurasa zingine, tukienda ukurasa wa pili wa gazeti hili, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza kama nilivyokwisha kusomea. Vigogo wazidi kuikimbia CCM ni habari ambayo tena inatoka huko huko Mbeya, kwa maana ya ukurasa wa pili na watatu na ukurasa wa nne, Waziri Kamani amkong'ota katibu wa CCM. Na ukurasa wa tano, serikali ya waonya madereva watakaogoma, JWTZ atuchukui vitambulisho. Hili ni gazeti la Tanzania Daima asubuhi ya leo kama ambavyo limeongozwa na habari kubwa kabisa inayoonekana ikisema tsunami. Gazeti la Nipashe aliko tofauti sana na gazeti la Tanzania Daima, lenyewe linasema mafuriko Mbeya, Mbeya zizima. Polisi jana walishindwa kuzuia mafuriko ya watu waliojitokeza kumpokea mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Edward Lowassa. Habari inaendelea ukurasa wa 4 na ndio habari na picha kubwa kabisa inayoliongoza gazeti hili la Nipashe kwa asubuhi hii ya leo. Lakini tukienda kwenye kurasa za ndani sasa, ukurasa wa pili, Mbarawa atoa elimu ya sheria ya mitandao. Sheria hizi zilikuwa zikilalamikiwa na baadhi ya watu kwamba zinakiuka haki. Habari nyingine inasema Mbowe, Zimbabwe ikosoa SADC kutokana na utegemezi. Na katika ukurasa huu pia kuna habari kwa ufupi, kada wa CCM awasa wenzake, mfanyabiashara wao kwa risasi, ni habari kutoka Korogwe. Lakini kutoka Mbinga, CCM yatengua uchaguzi Mbinga. Ukurasa wa tatu, Nape hatushikiki ndani ya CCM, hatutishiki ndani ya CCM, kumradhi, nasema ndani ya CCM ili upate nafasi ni lazima kujipendekeza kwa watoto vigogo au kuwakebei wazee wanaochukizwa na hatua ya kuvunja demokrasia. JK atia saini hati ya ahadi ya uadilifu, ni habari katika ukurasa wa tatu.